Ni Machi 20, 2024. Tuko hapa hii leo kuzungumza swala zima la Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan kuja kushiriki ligi kuu Tanzania bara. TFF Tripod Marion Ndimbo akitolea ufafanuzi kuhusiana na wao kuja kushiriki ligi kuu Tanzania bara msimu wa 24 25. Je, lina manufaa na faida yoyote kuhusiana na kile ambacho kitakuja kufanyika kwenye ligi yetu? Niko na Chazi Domayo, mtazamo wake kwa upande wake kuhusiana na hili liko kwa namna gani? Ndivyo ambapo mimi nahitaji kuzungumza na yeye kupata mtazamo wake. Chazi, mambo vipi?
Papa niambie.
Fresh, afya ipo?
Kwema.
Bwana, TFF wametoa taarifa kuhusiana na Al Hilal ya Sudan kuja kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wako, kwa hiki ambacho kimeonekana TFF kuwaruhusu Al Hilal kuja kushiriki ligi kuu Tanzania bara, kwa upande wako lina manufaa yoyote au lina changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza?
Manufaa yapo kutokana na hali ile timu kubwa ambayo imetokea Sudani, ishashiriki sana ligi ya bingwa Afrika. Kwa hiyo kuja kwa Tanzania kunaongeza ushindani wa kucheza mechi ambazo za ushindani ambazo za nje ya nchi.
Ukitazama kuna timu nyingi, takriban timu 16 za ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wako unafikiri ni kwa namna gani ambavyo TFF wanaweza wakaiweka Al Hilal kuja kushiriki ligi hii na ikawa ina ushindani zaidi tofauti na vile ambavyo yawezekana TFF wamesema kwamba ushindani wake kwamba ligi itachezwa lakini pointi ambazo watakuwa wanashinda Al Hilal au utakazozishinda kwa Al Hilal hazitahesabika. Unaona kana kwamba ushindani utakuwepo au ushindani utapungua?
Ushindani utapungua kama pointi hazihesabika, lakini kama pointi zikihesabika kwa Al Hilal ushindani utaongezeka kutokana na ile timu ngumu, ina kocha mzuri ambaye Ibenge, kwa hiyo inaleta ushindani kabisa kwenye ligi yetu.
Unadhani ni kwa namna gani sasa TFF wanapaswa kuweka mazingira mazuri ili kuhakikisha kila kinachofanyika kiende vile ambavyo wengi wanataka wa Tanzania, lakini pia timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara?
Mazingira ni kwamba mtu ambaye anacheza na Al Hilal avune pointi, ingawa hata Al Hilal hapati pointi, ili mradi hizo pointi ziweze kuzidi na kuweza kuchukua kombe. Lakini wakisema kwamba pointi hauvuni pointi yoyote, watu wanaweza kaleta under point katika mechi za Al Hilal.
Unaona kana kwamba TFF walipaswa kuzungumza kwanza na vilabu kabla ya kutoa taarifa kuhusiana na hiki ambacho amekitoa, au inawezekana taarifa ambayo wameitoa wao kwa sababu ni mamlaka ya soka hapa nchini Tanzania ndio walikuwa na mandate ya mwisho kutoa hii taarifa.
Mamlaka wanayo ya kutoa taarifa ya mwisho, lakini kwamba vilabu navyo lazima vijue kutokana na nini, vilabu ndio wahusika zaidi wa hii sakata. Kwa hiyo kwa wao vilabu lazima wajue mradi kwamba waweze kujiandaa nini kinachokuja mbeleni.
Hilo ni Al Hilal ya Sudani ambako kwa hivi sasa taarifa ambazo zipo ni kwa namna gani ambapo wao wanakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara. NBC 2024 2025 itakuwekwa kwenye ratiba, lakini yule ambaye atacheza na Al Hilal hatapata alama yoyote na Al Hilal hatapata alama nyingine yoyote. Ushindani utakuwa kwa namna gani? Tusubiri na kuona taarifa kutoka TFF kwa namna gani ambapo wanaweza wakaweka hizi kanuni zao ili kuhakikisha ushindani unakuwa mkubwa. Lakini pia Chazi, tutazame kuhusiana na masuala mazima ya maandalizi ya Simba kuandaa timu yao kule visiwani Zanzibar, ambako kwa hivi sasa wako kule kuhakikisha wanawinda Al Ahly, mchezo ambao utakwenda kupigwa tarehe 29 Machi katika dimba la Benjamin Mkapa. Unadhani kuna manufaa yoyote ambako Simba kuweka maandalizi kule visiwani Zanzibar?
Manufaa yapo kutokana na sehemu ya Zanzibar ni sehemu tulivu ambayo itafanya kikosi cha Simba kuweza kutulia na kuweka mipango yao thabiti ili mradi washindani kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini hapa Dar es Salaam tunaona mchanganyiko ni mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo sehemu kama Zanzibar sehemu ni nzuri ya utulivu na kusababisha kwamba timu ikatulia na kufanya vizuri.
Ukitazama wachezaji wengi wa timu ya Simba, Yanga Afrika pia wameenda katika timu za taifa, hususan timu yetu ya taifa ya Tanzania, wakina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wakina Kibu Dennis wameelekea huko. Huoni kana kwamba kukosekana kwa wachezaji hao kwa muda mwafaka itakwenda kuathiri katika mchezo ambao wanakwenda kucheza?
Athari ipo, lakini sio sana kutokana na tarehe 22 ambapo baadhi ya wachezaji wanarudi kwenye timu zao za klabu. Kwa hiyo ndani ya hizo tarehe 22 kuna siku kama 7 hivi ambapo kuelekea hadi mechi ambayo husika. Kwa hiyo wanaweza kupata ile chemistry nzuri na kusababisha kupata matokeo katika hiyo mechi.
Unadhani nini ambacho Benchika anapaswa kukifanya ili kuhakikisha Simba Sports Club anakwenda kumtoa Al Ahly, kwa sababu ndoto za wekundu wa Msimbazi Simba zimekuwa mara kadhaa wanahitaji kwenda katika hatua ya nusu finali, lakini wanakuwa wanaishia katika hatua ya robo finali. Benchika ni kocha mkubwa kwelikweli barani Afrika. Nini ambacho anapaswa kukifanya kuhakikisha Simba anakwenda katika hatua ya nusu finali?
Cha kwanza nyumbani Benjamin Mkapa hapo ni pazuri kwa Simba. Kwa hiyo natakiwa tupate ushindi ambao ndio mnono hapo Benjamin Mkapa, imradi kuweka ile matumaini ya timu kusonga mbele. Goli moja sio nzuri sana, ingawa wameshinda, lakini kwamba kwa idadi ya magoli matatu mawili inasababisha kwamba kupata ule mwanga wa nini kinachotokea mbele kwenye mechi inayofuata.
Yes, ni wekundu wa Msimbazi Simba hao kuhusiana na maandalizi yao ambao yanafanyika kule visiwani Zanzibar. Kwa hivi sasa wako kule kuhakikisha wanajiwinda na mchezo dhidi ya Al Ahly kutoka pale Misri, mchezo ambao utapigwa tarehe 29 Machi katika dimba la Benjamin Mkapa. Charles, tukamtazame Pacome Zouzoua ambaye kwa hivi sasa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Ivory Coast. Kuna faida yoyote kwenye ligi yetu ya Tanzania bara baada ya mchezaji huyu kuitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast?
Faida ipo tena kubwa sana kutokana na tunazungumza Ivory Coast ambao mabingwa wa AFCON. Lakini Ivory Coast tunazungumza hapa ni Ivory Coast ambayo imesheheni wachezaji wazuri ambao wanacheza bara la Ulaya. Kwa hiyo kuonekana kwa mchezaji ambaye anatoka Afrika na ligi kama Tanzania ni faida sana kwetu kwamba anaitangaza ligi yetu.
Ni Pacome Zouzoua ambaye ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast au Cote d'Ivoire, ambaye kwa hivi sasa ni mchezaji pekee ambaye anacheza ligi ya Tanzania kutoka Ivory Coast, ndio ameitwa kwenye kikosi hiko. Alikuwa majeraha katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mechi ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa hivi sasa inaonekana mambo yako vizuri. Inawezekana kwa hivi sasa pressure ya mashabiki na viongozi wa Yanga inawezekana ikawa imeshuka kupitia hizi taarifa ambazo zinaonekana Pacome Zouzoua yuko bora kuelekea mchezo wa Mamelodi Sundowns.
Pressure lazima zishuke kutokana na Pacome jinsi alichokionyesha ndani ya klabu bingwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo kumkosa ni jambo gumu sana, lakini kwamba kuwepo kwa yeye inasababisha timu ambayo ikatengeneza kujiamini na kufanya vizuri kwenye hizo mechi.
Ni Charles Domayo akitoa ufafanuzi wake kuhusiana na masuala mbalimbali, tukianza kuitazama Al Hilal ya Omdurman ya Sudani ambaye inakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tukiwatazama wekundu wa Msimbazi Simba na maandalizi yao kwa kabili Al Ahly, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia tukimtazama Pacome Zouzoua ambaye kwa hivi sasa amejumuishwa katika kikosi cha Cote d'Ivoire Ivory Coast ambako anakwenda kuitumikia timu yake ya taifa. Manufaa yako kwa namna gani? Ndipo ambako Charles Domayo alikuwa anapita hivyo kuhusiana na kile ambacho sisi tumeweza kukiandaa. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Love Sports.